Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kunakuwa kunayafuata matangazo yetu na kuyasikiliza kabisa, ikiwa ni siku nyingine tena ambako tunakutana kwa ajili ya kuweza kuchambua baadhi ya taarifa ambazo tuko nazo mezani, na taarifa ambazo tuko nazo hapa tutakwenda kuzungumzia kulingana na kwamba wanajeshi zaidi ya 400 ambao wamepata mafunzo ya kikomando kutoka katika MONUSCO, majeshi ya MONUSCO ambayo yako maeneo ya Ituri, ikiwa ni kwa watu wa Bangladesh pamoja na Guatemala. Vikosi vya Bangladesh na vikosi vya Guatemala ndio ambao wameweza kuwafundisha wanajeshi zaidi ya 400 wa FARDC katika mapambano ya kikomando. Na pia tutazungumzia kulingana na wazalendo jinsi wanavyozidi kuzuia mashambulizi ya M23 maeneo ya Kazunga, baada tu ya kuchukua maeneo ya Kanyabayonga na hivyo kuwa na shauku ya kutaka kusonga mbele. Na kubwa kubwa zaidi ni dossier ya forage pamoja na Lampadaire ambako maandamano yako naandaliwa na wafuasi wa chama cha MCR Uvira, ambacho kinaongozwa naye aliyekuwa waziri wa Development Rural Bwana Francois Rubota Masumbuko kuweza kuwekwa ndani kwa kesi ya kula fedha ya umma akishirikiana na waziri wa fedha Bwana Nicolas Kazadi ambaye yuko Ufaransa kwa matibabu zaidi. Sio hivi ndio vitu vitatu ambavyo tutakwenda kuzungumzia mchana huu wa leo, na tutakuwa tuko na mchambuzi wetu kutoka maeneo ya Msumbiji ambaye ni Bwana Sudi Nundu. Ni mwanaharakati pia mfuatiliaji wa siasa za Afrika pamoja na DRC. Tutakwenda kumsikiliza ana mtazamo gani kwa hii kesi ya vijana watu kutoka Uvira kutaka kuandamana ili kumsemea, kumtetea Bwana Rubota aweze kuachiwa huru, maana jinsi tunavyoongea sasa hivi yupo ndani ya jela ya Makala. So karibu sana, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za kila wakati, make sure kwamba una like na una subscribe Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, na tunaanza kwanza hivi. Kesi ya kwanza tuanzie na hii ya Bwana Rubota, Mheshimiwa Rubota aliyekuwa mheshimiwa wa zamani bwana, kupitia chama cha MCR, waziri wa Development Rural na watu wake wa esclave wake naweza kusema licho kama mtani tafsiri vibaya, lakini mimi nakuaga na kamata kwamba siasa ya Kongo ni ya utumwa, siasa ya Afrika ni ya utumwa, ce sont des esclaves politiques. Wajene wote ambao wako wanaingia politiki ya Kongo, ce sont des esclaves, les mendiants, les jobless, hawana kazi, waombaomba. Kwa hiyo wanategemea kwamba wakiingia kwenye siasa ndiko watakwenda kupata fedha, ndiko watakwenda kujiretrouver. Et alors hiyo ni akili ya kizamani, ni akili ya hovyo. Ukiwa kama jeune hauwezi tegemea kuingia msiasa juu uende upate cheo, uende upate kazi. Bien sûr tu étudies, uko na diplome yako ya université, mais comment uko na derrière un politicien? Même aussi nos confrères journalistes, ce sont des mendiants. La plupart ya bebiko Uvira, Fizi, Bukavu, ce sont des mendiants. Ni waombaomba, oui. Utaona journaliste iko naenda derrière un petit monsieur politicien juu ya 5 dollars. Iko na perdre toute une journée juu ya 5 dollars. Yala, bo, ile mambo tuliachaga zamani sana, si hatuwezi kuwa tunaenenda tena kuile kupita pita nyuma ya politicien, parce que ile franga yenye biko na kuletea ni franga ya population, ni franga yenye iko na maprojet ya société yenye zingefanyika juu zisaidie ma generation na ma generation, mais wao wanakula afu wanakuletea ka 5 dollars, ka 10 dollars et una apprécier ile na siku inapita. Alors ça c'est pas bon quand même. Kwa hiyo ba jeune hapa nataka nigusie surtout les jeunes gens, sawa.
Dossier ya forage, il était prévu kwamba mu république, mu ma village surtout, batengeneze 270 forage, sawa? Na hizi 270 forage ambazo zinakute mamilioni ya pesa ambayo ni 398 millions de dollars, sawa? Sasa mu 398 millions de dollars, gouvernement ilikuwa ishatoa 71 millions de dollars ili waweze kutengeneza forage pamoja na dossier ya malampadaire muvile ya Kinshasa. Na hizi franka zilienda ku ministeri ya finance ambayo inatoa franka, na wakaweza kupatia shirika ya Mike Kasenga ambaye naye hivi yuko mprison juu ya hizi mambo za kula franka. Venez voir, ona sasa. Nataka nikupe kwanza, nikuonyeshe fact kisha nije nikwambie unatakiwa kufanya nini. Mwezi franga zenye walitoa juu ya kuweza kutengeneza maji safi na salama mu republique, mu nchi nzima, angalau hata kila village ipate forage moja yenye itawasaidia kupata maji ya kunywa. Sawa. Na muvile ya Kinshasa ikakuwa prévu waweze kutengeneza vile uangarishe vile ya Kinshasa juu ya malampadaire, taa za kuwaka barabarani hizi unapita muvile. Kwa wale ambao wako Etazini, wako France, wako wapi, wanajua hivi. Na hata humu Afrika pia wanajua, huko unapita barabarani taa zinawaka za barabara. Uende Dar es Salaam usiku utafikiri kwamba ni mchana. Uende Nairobi, uende South Africa, unaona, utafikiri kwamba ni mchana. Uende Cote d'Ivoire utasema ni mchana, ni usiku. Sasa hili ndio ilikuwa itengenezwe Kinshasa, na Ministeri ya Finance, Wizara ya Fedha ndiyo inaruhusu kutoa fedha kuwapa wale ambao watakwenda kushughulikia hizo. Sasa wakati fedha zinatolewa, kazi ambayo ilitakiwa iende ifanye haiko, ndo kazi ambayo imefanyika jamani. Sawa, pesa zimekwenda lakini kazi haikufanyika. Can you imagine kwamba taa moja ya barabarani wao walikuwa wanaweka kwamba inanunulika kwa dola 5,000, $5,000 taa moja. Wakati ukiingia kwenye soko taa moja haizidi $1,500. Fikiria $3,500 zote wao wanakula kwa kushirikiana. Ile societe ambayo ya Mike Kasenga na wao ministeri ya finance Nicolas Kazadi, hii haimuhusu sana Rubota. Rubota ipo kwenye masuala ya forage. Juu forage ilikuwa iko itumike mu ma village. Donc yeye kama ministre wa développement rural ndio iko beaucoup plus concerné na hii dossier ya forage. Sawa. Lakini hizi pesa zote zimetolewa, hakuna kazi ambayo mawaziri hawa wamefanya. Na hii kampuni ambayo ilipewa hii tenda haikufanya kitu chochote kulingana na kile ambacho wao wangetakiwa kufanya. Sasa kwa serikali makini, watu kama hawa wanatakiwa wafanyweje? Waachiwe tu waendelee kutembea ama wafanyweje? Sasa unakuta watu wao wale waombaomba wale wanaanza kuanza kupiga kelele, libere fulani, libere fulani, mwachie fulani. Kitu ambacho ni upuuzi tu, upuuzi, upuuzi, upuuzi. Kisha mnakaa mko mnalia kila siku kwamba nchi haiendelei, nchi haiendelei. Itaendeleaje wakati yule leader politiki wako anakula mamilioni ya fedha, kisha wewe ambaye uko na msoutenir unakaa barabarani kuomba aachiwe upate même different? Si upuuzi huo? Kisha mnasema kwamba tumesoma, tumesoma sijui nini nini. Kuna kitu Congolais, jeune Congolais apare kuongea sana, logique mingi, kinywa mingi, domo mingi, miakili mkichwa hamna. Unaona? Sasa iko na vuruga taratibu za nchi, nafanya nchi ishindwe kwenda mbele. Unaona bwana? Sasa kesi ambayo hii inamkabili bwana Francois Rubota, unaona? Milioni 398 ya dola, sio mafaranga, ni dola, milioni ya dolari 398. Na wanatakiwa watengeneze mabomba, tuongee kwa Kiswahili ambacho watu wengine wataelewa. Mabomba yale ya kuchimba yale, 270, 217, lakini wao walitengeneza 29. Sasa fanye 200, 217, toa 29, utabaki na ngapi hapa? Ngapi ambazo zinakosekana? Tunafanya hesabu.
7 7 1 10 1 6 toa 2 4, 241 zimeenda wapi? Pesa za 241 zimekwenda wapi? Hakuna. Sasa ukisema kwamba huyu mtu apelekwe kwenye mahakama, apelekwe jela, aulizwe bwana pesa zimeenda wapi, inakuwa sasa fujo kwa vijana ambao ni wakereketwa wa chama chake. Maeneo ya Kindu Maniema, kulifanyika maandamano pia juu ya kutaka bwana Rubota aweze kuachiwa. Hiyo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu. Wakaandamana, ilikuwa Jumamosi, wakaandamana ili Rubota aweze kuachiwa. Sasa watu wako wanaenda kuandamana, hawajui wanaenda kuandamania nini. Ni ile tu wanachukua ile fedha ambayo wako nayo ndani ya chama chao, wanapatia wale wa federo na wale wa presida wa maselil. Iteni watu wanaita watu pale, wanapewa logique, unaona leader wetu ndio hivi kwa prison, kwa hiyo tuandamane tuombe aachiwe, na wanaingia. Mnaandamana bure bila kujua au juste mnaandamania kitu gani. Sasa yeye Rubota kuna kula zile franc, eske ulikuwa naye? Sasa yuko anakamata batoto yake anawapeleka nje kwenda kusomea nje. Wewe wako yuko unasomea wapi? Upuzi, acheni upuuzi wa Kongomani. Vijana acheni kuwa wapuuzi. Wakati yuko naenda kula raha Marseille, aenda kula raha Uarabuni kule, aenda kula raha wapi? Yuko anakuwa na wewe. Leo serikali sheria inamuita bwana, njoo kwanza, tulie kwanza hapa gerezani, utuambie hizi fedha zimekwenda wapi. Wewe ndio unaanza kumtetea huku, libere, mwachie, mwachie, mwachie. Mtakufa katika umaskini. Ndio maana vijana wengi wa Kongo wanakufa kuwa katika umaskini wa fikra, wanashindwa kuwaza mbali. Na endapo sisi ambao tuko nafikiria mbali na kuona avenir ya nchi tukishindwa kusimama ili kuweza kuwahimiza wengine kwamba hiki ambacho kiko kinafanyika hivi sio hivi, tufanye hivi, nchi yetu itaharibika. Shida ya vijana wengi wa Kongo ni kutokutembea. Hata waandishi wa habari wengi wa Kongo ambao hizi access zetu za huku Sud Kivu wapi, kutokutembea. Wengi hawajatembea, wengi wamezaliwa Mauvira, wanakumalia Mauvira, Mafizi, Mamaniema, Kindu wapi, hawajatembeaga, hawajui nchi zikoje, nchi zingine zikoje. Yaani ndani mwao wako na giza kiasi kwamba wanashindwa kujua kwamba ni haki ya mwananchi kuuliza fedha ambayo imetoka kwa leader wake ambaye ametumikisha fedha imetumika njia gani? Niambie fedha imekwenda wapi? Ilikuwa prévu nipate maji, mbona sina maji safi na salama? Ilikuwa prévu nipate umeme, mbona sina umeme? Na pesa imetoka, pesa imekwenda wapi? Lakini kwamba unakuta badala ya kuuliza, wao wako wanashabikia na kupiga makofi, pesa zinapotea. Na ndio maana serikali sasa hivi kupitia waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba alisema kwamba atahakikisha kila ambaye anakula fedha ya umma anawekwa gerezani na itakuwa ni funzo kwa wengine, maana fedha za umma zimekuliwa miaka mingi, zinatoka zinakuliwa na hakuna kazi ambazo ziko zinafanya. Na ndio maana sasa hivi kwamba Francois Rubota yuko ndani ya gereza na anasubiriwa hukumu yake. Na baadaye pia bwana Nicolas Kazadi akitoka kwenye matunzo Ufaransa, naye atakuja ili kujibu mashtaka moja kwa moja, kwa sababu yeye na mwenzake ndiye wanahusika zaidi sana katika hii kesi ya Forage. Sasa ambacho nilikuwa nataka niambie vijana wa Uvira ni nini? Mko naandaa maandamano kesho. Chama cha Rubota MCR kinaandaa maandamano, kinaita vijana njoeni muandamane. Mtenda kuandamana ni upuuzi tu mtupu. Sawa? Mtafanya upuuzi mtupu. Wewe fikirie kwanza ile projet ya umeme tu ambayo ministeri ya development rural imefanya maeneo ya Uvira kule maeneo ya chini ya plaine ya Ruzizi. Mnaweza kuniambia eske ile projet ya umeme iko inawaka? Eske ile mavillage zote ziko zinawaka na umeme? Na wakati Rubota anakuja Uvira alisema nini? Jibu mko nayo. Projet ya route ya dessertes agricoles, barabara za mashamba, eske ziko? Majibu pia mnayo. Sasa mtu kama huyo mtaenda kuandamana juu yake juu mpate nini? Juu aliwafanyia nini?
Watoto wa Uvira, kweni na akili, wekeni akili kichwani. Sisi wote ni wa Uvira hapo, lakini tuwe tunaweka akili. Mimi sikuwaki kama vijana wengine ambao wanjanja, waombaomba, wakulialia. Hapana. Kama tunafanya biashara tufanye biashara, na kama unazingua nakwambia kweli hapa unazingua, huwezi kufanya hivi. Sawa? Rubota sio kwamba yeye ndo mwenye pesa ya ministère ya development rural. Ile ministère haiko yake. Alikuwa ni mpangaji tu pale, alikuja anapanga, baadaye atatoka mwingine nani atachukua. Wanasemaga kwamba les hommes passent mais les institutions restent. Il est parti, il était là et il est parti, na mwingine anaokipe ile fasi et maaffaires za leta zinaendelea. Mais les jeunes gens, les mamans, utaona kesho ba mama, ba garçon, ba fille biko barabara libere, bon c'est leur droit, biko na haki ya kuandamana, kupiga kelele libere libere libere, mais nous attendons la justice itatuambia kitu gani. Moi je suis pas ici pour faire quoi, pour condamner monsieur Rubota parce que simjui d'ailleurs, namonaka tu na nini iko na mafere zake, il était ministre tout ça, na siku kama niko na roho mbaya naye, niko na chuki naye, mais monsieur Rubota, où est parti franga za forage? Sawa? Il était prévu 270 forages mu République, mais mwe mkafanya tu 29 forages. Ile 241 forages zilienda wapi? Ile tu batuambie forage zilienda wapi, franga ziko wapi, et puis le reste tumeacha serikali inafanya kazi yake. Kwa hiyo ninge décourager les jeunes na ba mama na ba papa wenyewe batajitupa mu manifestation kesho juu ya kulomba Rubota aweze kuwa libere, muache ile maventure. Ile ni maventure za mauvais goût. Mko mnafanya vitu wenye amuelewi, wenye vitaua jeunesse na futur ya watoto yenu uko siku za mbele. Kwa hiyo tuanze kuwa na décourager vitu kama hivi, na tunaencourager ministère ya justice kuanza kuchukua mamesures zenye ziko juu ya kuhakikisha kwamba kila mwenye anakula senti ya serikali anakuwa iko chini ya ulinzi na serikali inaweza kufuata kufanya mkondo wake. So pia tuweza kuongea na mchambuzi wa siasa kama nilivyosema mwanzo, Sudi Nundu kutoka Msumbiji, na atakwenda kutupatia mawili matatu kulingana na kile ambacho yeye anafikiria kwa hii kesi ya Rubota pamoja na forage. Tumsikilize kisha tutakwenda kuendelea na kile ambacho tunabaki nacho hapa mezani. Hii ni Baraka1 TV.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Baraka1 TV. Naitwa Sudi Nundu, napatikana Msumbiji. Mimi ni mwanaharakati na mchambuzi wa mambo ya siasa ya nje na ndani ya Kongo. Ya, nashukuru sana kwa hichi ambacho umeniuliza leo, na kabla ya kujibu swali lako ama kile ambacho kinajiri kwa sasa hivi na ambacho kitakuja kujiri kesho, ni kwamba mimi ningependa kwanza watu tuelewe masuala fulani kabla ya kuanza ama kuamua kufanya jambo fulani. Raia wa Kongo, mimi ningetaka tuelewe kitu fulani kabla ya kila maamuzi yote yale ambayo tunaweza tukayachukua. Kutokana na uongozi wetu, ni wazi kwamba tunajua viongozi wetu ni watu ambao wanatumikia maslahi yao wenyewe na watumiki maslahi ya wananchi kama inavyotakiwa kiongozi kufanya kutumikia mwananchi. Hivi tujiulize, devoir za kiongozi kwa mwananchi wake ni nini? Kwa nini sisi tunamchaguaga kiongozi? Ni kwa sababu awe mtetezi wa maslahi ya jamii. Sasa kama tunamchagua kiongozi kwa sababu hatetei maslahi yetu, na huyo kiongozi akashindwa kuyatetea maslahi yetu, ni kwetu sisi kumpa sapoti ya kile ambacho yeye anakifanya. Anatakiwa kutusemea, anatakiwa kutufanyia, anatakiwa kutuongoza kwa kile ambacho kinasemekana kuwa mahitaji ya mwananchi.
na huyo kiongozi hajaweza kufanya hiyo, ni kwetu sisi kusimama kideto na kumpigania huyo kiongozi. Kwa hiyo tunatakiwa kujua sisi kama wananchi, viongozi wako kwa sababu ya kitu gani? Tunapiga kura siku zote. Tukumbuke Wakongomani, kuna kitu ambacho waga tunakisahau. Viongozi wetu tunawaonaga ni wazuri kipindi ambacho wanatuletea masuala ya kutubembeleza tuweze kuwachagua, lakini hicho kipindi kikipita tunawasahau. Kile ambacho ni pesa ya umma wanaitumiaga kiolela, wanaitumia kwa starehe na manufaa yao binafsi. Haki ya kiongozi kwetu ni nini? Kumpa sapoti pale ambapo alifanya maslahi yetu na kuna watu wanataka kumgombanisha na kile. Ndiyo haki ya kiongozi kwa wananchi wake. Sisi wananchi tuko hapa kwa sababu ya kuwatetea viongozi wale ambao wanasimamia maslahi ya jamii. Sasa kama kiongozi hajafanya hivyo, kwa nini sisi tumpe sapoti? Hakuna umuhimu wa kumpa sapoti. Wananchi tunatakiwa kujua vita yetu ni nini kwa viongozi. Wananchi wanatakiwa kujua vita yao ni nini. Mwananchi vita yake, ama kwa lugha nyingine, haki ya mwananchi ni nini mbele ya kiongozi? Mwananchi yuko hapa kwa sababu ya akuwe protege point de vue social, point de vue alimentaire, point de vue environnemental, point de vue éducative na kuendelea. Lakini angalia leo watu tunaishi, hatuna amani ya mioyo, hatuna raha ya kuishi ambako tuko, hatuna raha ya kulala ndani ya majumba yetu. Kila siku tunalala tuna wasiwasi, tunashindwa kusoma usiku kwa sababu ya kukosa umeme, tunashindwa kuwa na circulation yenye iko libre kwa sababu ya masoupçon ya mainsécurité. Hatuna mabarabara. Safari ambayo tungechukua masaa 2 tunaichukuaga masiku. Hatuna maji safi na salama. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu tu ni, yani tuseme, sijui kama niseme miili yetu ishakuwa ngangari, lakini kwa condition normale hatukuwa hata wa kuishi, kwa sababu tunachokula ni shida, tunachokunywa ni tabu, tunachokula hivyo hivyo ni tabu. Sasa ni vizuri wananchi wakawa kwanza éduqués, wakajua quels sont leurs droits envers leur leader. Hicho kitatusaidia sana kwa kutokujiingiza katika kila vita ambayo kiongozi anaipigania kwa maslahi yake binafsi. Tusiwe macomplices wa kitu ambacho baadaye kitakuja kutuingiza kwenye hali ya utata. Tunachotakiwa kuelewa hapa ni kwamba raia hataki kumtumikia kiongozi, bali kiongozi ndo anatumikiaga raia siku zote. Kwa sisi raia tunatakiwa tujue viongozi tunawachagua kwa sababu ya kututumikia sisi na sio sisi kututumikia, na sio wao tuwatumikie. Hivyo basi ni haki Mheshimiwa Rubota kufungwa. Ndiyo, ni haki kwake kufungwa kwa sababu ya kile ambacho kiliitwa maslahi ya wananchi. Hajawatendea haki wananchi. Kwa nini wananchi tusimame tuandamane kwa sababu yake? Tusiwe tunafata mkondo wa wale ambao wanafaidi kwa maslahi ya watu fulani, eti na sisi raia wazima tunasimama kidete kwa kutaka kutetea hiyo hali ya hivyo. Ni sisi ndo tutaendelea kuumia. Tusifanye kitu kwa sababu ya kusema ni wetu ndo ameenda maabusu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni ndugu zake, sisi ni watu wake, tusimame leo ni leo kwa faida yake binafsi. Hapana, tusitetei kitu kibovu. Ni ndugu yetu ndiyo, ni wa kabila letu ndiyo, ni wa nini yetu ndiyo, lakini alichokifanya ni makosa ndiyo. Kwa hiyo tusiwi pale kwa kutaka kutetea makosa, tusipaki Zambi mafuta. Hii zambi ambayo tumepaka mafuta itatuangamiza sisi wote. Kwa hiyo tunatakiwa kujua nini haki ya mwananchi na kila alichokitenda ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi ama ni kwa ajili ya maslahi yake. Kwa kuwa sio kwa maslahi ya wananchi, ndugu mtangazaji, hatuna haki ya kusimama na kuandamana, hatuna haki ya kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye haliwahi kuiba mali ya umma na atakaendelea kuiba mali ya umma anatakiwa kuhukumiwa kisheria. Huo ndo mchango wangu na hayo ndo maoni yangu kutokana na hichi ambacho kinatokea leo. Asante sana mtangazaji kwa hilo, na Mungu azidi kuwa na wewe na akufungulie milango ya kazi yako. Asante tena.
Asante sana, asante bwana Sudi Nundu kwa uchambuzi wako na kwa mchango wako pia. Hii itaweza kusaidia kwa watu wengine kuweza kujua nini cha kufanya na wapi pa kuanzia ili kuhakikisha kwamba usalama wa mali za umma unalindwa vizuri ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulisema kwamba naacha na kazia kwamba kuna wale ambao wanazoea matusi. Najua watu wa Uvira wapi matusi yako mengi sana. Unaweza ukatukana jinsi unavyojisikia, lakini usikose kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Yeah, hii ni jambo la maana ili uwe unasikia nini ambacho tunaongea kwa wale viongozi ambao wako wanakula franga za serikali, franga ambazo zingetusaidia sisi kujenga, kutengenezea mabomba ya maji na vile ya Kinshasa kuweza kupata umeme, vile iwe inangara kama miji mingine. So hili litakuwa ni jambo la maana sana. So endelea kushare na kwa kukazia tu ni kwamba dosia ambayo inamkabili Rubota na Nicolas Kazadi ni forage pamoja na lampadaire pia na surfacturation ya vitu vyenye walikuwa wanafanya ile maasha. Kama nilivyosema hapa, unakuta lampadaire ya 1500 banatia $5000. Unaona? Forage moya iko muma $15,000, ma 18,000 hivi, lakini banatia 35,000 kuendelea kufanya tu nani forage moja. Kwa hiyo hizi pia ni vitu ambavyo vimeweza kuwakamatisha na tunaongoja sasa serikali yenyewe na Ministeri ya Justice iweze kuamua hii dossier. So tufanye nini? Ni kwamba makomando zaidi ya 400 wapata mafunzo kutoka kwa wanajeshi wa Bangladesh na vikosi vya MONUSCO. Ya, hivi ni vikosi vya MONUSCO ambavyo vipo maeneo ya Ituri, Kivu, ya maeneo ya Ituri, na wameweza kupewa mafunzo makomando zaidi ya 400. Hii itaweza kuwasaidia kuweza kuwa na uwezo wa kupambana na kuweza kuwa makini sana katika vita ambayo iko inaendelea dhidi ya M23 huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini pia na maeneo ya Ituri. Ni kwamba makomando hawa 400 ambao wamepata mafunzo ya kikomando kwa ajili ya kupambana kwenye helikopta, kwenye ndege za kivita. Unaona? So wameweza kupewa mafunzo hayo na wameweza kutambulishwa rasmi hii siku ya tatu. Siku ya tatu ya watatambulishwa rasmi, walitambulishwa rasmi siku ya tatu. Ya, siku ya tatu na ilikuwa ni mwezi wa sita ya ni kwamba kwa mafunzo hayo yaliweza kukamilika, yalifanyika na kukamilika, na hivyo kuweza kukabidhiwa vifaa maalum vya kijeshi ambavyo vitafanya wao kuweza kupambana na makundi ambayo yanashikilia silaha kinyume na utaratibu. Utafahamu tu kwamba makundi mengi ya wakomando wengi wa DRC wamepata mafunzo ya ardhini, lakini hawa wamepata mafunzo ya kwenye ndege. Ina maana watakuwa wanapambana kwenye ndege zile Sukhoi nini, ndege za kivita vita zile, ndo kazi ambazo wao wamekwenda kupata hayo mafunzo, na hii itasaidia pia DRC kuweza kujiimarisha. Wataweza kujiimarisha, maana tumekuwa tukilialia sana, tumekuwa tukikaa nyuma, kukosa nini cha kufanya, kukosa uwezo wa kuweza kupambana, na hii itakuwa ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo serikali ya Kongo imekuwa ikifanya ili kuweza kuimarisha usalama ndani ya nchi yake. Makomando ambao wameweza kuwafunza makomando wetu kupitia jeshi la MONUSCO wa Guatemala pamoja na wa Bangladesh.
Watu wa Guatemala na watu wa Bangladesh. Hawa ndio wameweza kuwafundisha, na hivyo itafanya jeshi la FARDC kuweza kuwa na nguvu ya kipekee na uwezo wa kuweza kupambana na maadui. Na kitu kingine ni kwamba wazalendo na FARDC pia wanaendelea kuwazuia M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa kwa maeneo ya Kazunga, ambako baada tu ya kuchukua maeneo ya Kanyabayonga na sehemu zingine walikuwa wanajaribu kusonga mbele, lakini walikutana na moto mkali wa FARDC na hivyo FARDC na wazalendo, na hivyo kufanya wao kurudi nyuma. Hii hali kidogo inakuwa iko inaleta upekee, na naposema upekee kwamba ni pale ambako unakuta FARDC na wazalendo baada ya defeat ambazo wamezipitia sasa hivi wanaanza kuwa na nasaisha baadhi ya mistakes ambazo walikuwa wanazifanya kwa kutokuwa na combination nzuri ya ushirikiano. Hivi ushirikiano uko strong na wako wanasonga mbele kwa pamoja na wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda jinsi kiko kinapangwa. Na kupitia mwanya huu, na mimi nimesema kwamba huu mwanya wa makubaliano ya kibinadamu, hiyo unasema treve humanitaire, ambayo wa Marekani imeweza kuilazimisha serikali ya Kongo ikubali kusitisha mapambano ili kusaidia watu ambao wako wanahangaika. Na ndio mwanya huu pia ambayo M23 pia wako wanatumia kuweza kusonga mbele na kujaribu kuingia katika maeneo mengine, ila bahati nzuri walikutana na kizuizi cha wazalendo ambao walikuwa nyuma yao FARDC na kuweza kuwazuia na kuwapiga wakarudi tena nyuma. Ushaelewa? Kwa mimi nilisema kwamba hii kitu inakuwa sio sahihi kabisa. Wako wanafanya hivi kwa maslahi ya M23. So ndo hali ambayo tulitaka tuchambue siku ya leo, na hii itakuwa ni fundisho na somo pia kwa vijana wengine. Jamani, acheni kuwa support wanasiasa wanakula fedha za serikali. Acheni kwenda kuandamana ili kumsupport Rubota. Nasikia pia na Baraka nako pia wataingia barabarani kumsupport Rubota. Na wakati tungoje serikali peke nini sheria. Kama alikula fedha basi atahukumiwa, na kama hakukula fedha atachiwa huru. Haina sababu ya kushinda tuko tunapoteza energy zetu, libere libere libere. Kama iko coupable atakuwa emprisonné na atasibiri, na kama hakufanya basi watamwachia. Sawa. So mimi sina beef na mtu na sina shida na mtu. Chambo cha mtu mmoja alisema kwamba sina shida na mtu juu sikulagi kwa mtu, sikuli kwa Rubota, anijui simjui. Unaona? Na usema oh, huko namsema excellence, il n'est plus excellence. Ici il est parti. Sawa? Yeah, alikuwaga na ashaenda na alichofanya hakuna trace yote yenye alifanya mu territoire na mu province ya Sud Kivu hakuna. Sawa, na franga kama zimekuliwa waseme franga zimeenda wapi? Yeye na Nicolas Kazadi watuambie franga za forage na lampadaire zilienda wapi? Sasa na usibasheni, mwache kuwa manipulé na ba politicien. Aussi les journalistes, c'est ça, acheni hivyo. Acheni mambo, mko mnajitia njaa sana, njaa mingi derrière le petit monsieur, le politicien. Ce sont des petits messieurs. Mimi nataka ba politiciens, ce sont des petits messieurs. So merci sana, share, subscribe Baraka1 TV for more information. So itakuwa iko ni hivyo. Rajab Akili Kabonga.